Mtu mmoja ambaye hakutambulika jina lake amepigwa na baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam akidaiwa kuwa mwizi.
Ni kuwa makini sana na mifuko yao pamoja na mabegi yao. Umeona, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara tuko hapa. Wengine ni wateja wetu, una promise naye anafika ofisini kumbe pochi kashaibiwa. Ya, kwa hiyo ni kuwa tahadhari tu na mifuko yao, hali ni mbaya. Ana wenzake kama sita, wana michezo ya kukukanyaga na kukusachi. Kwa hiyo ukiwa kama sio mwenyeji wa mji, huwezi ukajua nini kinaendelea. Unajua labda umemkanyaga mtu ila kumbe ndio njia ya kukuibia.
Unatakiwa tahadhari kwanza, uchukue kwanza mwenyewe mwananchi na raia na mali zako. Ina maana unapokuwa na mali yako, kuwa makini na mali yako, epukana na wale vijana matapeli wadanganyifu. Yaani mtu anaweza kwamba umedondosha kitu kwa kugusa upande wa pili, inabidi mwenyewe mtu kama huyo sio rafiki yako. Tahadhari yetu kwanza, tuna urafiki na mwizi. Jambo la kwanza, ukimwona mwizi sisi tunamshirikisha tu, yani tunampa adhabu ile inayotakiwa, tunampeleka sehemu husika. Kwa hiyo tahadhari, tunawashauri mtu yeyote anakuja Kariakoo, mali yake alinde vizuri na awe katika sehemu salama, mtaa wa Masasi na Msimbazi, yani mtaa wenye amani kabisa.